Wabishi, si ndivyo? Maana wa CCM wote hakuna wabishi, wakorofi wote wanatoka huko ng'ambo ya pili, au nadanganya? Haya, nimepewa kazi hii moja ya kumkaribisha mgeni rasmi, lakini ndugu mgeni rasmi, niongeze tu kwenye risala ile. So chuo hiki kiko chini ya Wizara ya Elimu, watu wanaoitwa Haki Elimu ndio wamiliki wa shirika la Furahika. Kwa hiyo kina sehemu kubwa ni serikali,
Diwani mwenyewe nani?
lakini mbeba maono na mzigo huu wote ni huyu aliotajwa Dr. Helen kutoka Ujerumani.
Bora sema diwani wako si ulimchagua mwenyewe
Kwa kweli amekuwa baraka. Hakuna mwanafunzi wa Furahika anayesoma pale anakosa chakula.
au ulikuwa uone?
Kama kipo, kwa kweli watu wote wanakula, na walimu, wafanyakazi wote, labda niseme si tu wanafunzi, na wafanyakazi wanakula chuoni hapo.
Mpeni marupurupu afanye mambo. Mbona rekodi ovyo mwanangu?
Sasa kuna kuwa wakati mwingine sio lazima kishibe kulingana na idadi ya wanafunzi, sababu wanafunzi wanakuwa wengi, kwa hiyo na tayari chuo wanasoma watu wazima, kuilifikia tumbo lake lienee ni mtihani kidogo. Kwa hiyo katika hali ile ya kumjenga awe na uvumilivu wa kuona kinywa akila ule wali akanywa maji, ana uwezo wa kuhimili mpaka jioni.
Sasa watu wenyewe wanasimama wanayumba yumba, mtu anaweza kaongea akasema
Lakini tukaweka utaratibu, wanaokula chakula cha mchana ni wale wanaoingia asubuhi.
hawana stand up comedy.
Tuna madarasa ya wanaoingia asubuhi mpaka mchana kwa ajili ya COVID, na alafu wanaondoka wanarudi makwao, wanaingia wengine mchana mpaka saa 10:30. Hiyo tunapunguza idadi ile kwa ajili ya kuunga mkono maelekezo ya serikali ya kiafya kwa ajili ya ugonjwa wa COVID. Sasa hivi chuo chetu tumepewa usajili pia na NACTE wa kufundisha watoto wa chekechea, yani walimu wa Montessori.
Alikuwa anatafuta wageni rasmi wa kueleweka. Anatafuta wageni rasmi wa kueleweka na nini?
Sisi tunawafundisha walimu wa English medium,
Sasa ataleta kwa pigo gani?
wanapatikana pale kwetu, lakini chuo chetu kimesajiliwa kozi zote na VETA hapa Tanzania.
Pigo za CCM.
Wanafunzi hawa, ndugu mgeni rasmi, hawalipi ada. Ada ya hoteli management kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu, kima cha chini cha ada ni 750,000. Sisi tunawataka walipe mitihani ya VETA kwa maana JUCO sisi hatuna mamlaka kutoa mitihani yote, kwa kuwa chuo chetu ni sehemu ya serikali, kinatakiwa mitihani yote itoke VETA Chang'ombe, ndipo na namba yake ya siri afanye mtihani. Hatuna mamlaka kutoa mtihani holela, kibali hicho sisi hatuna. Kwa sababu hiyo tunakuomba sana tusaidie kwenye kozi ya ufundi wa umeme ambayo mwezi huu wa 5 inaanza, umeme wa majumbani, ambayo tayari imeshapata kibali chake. Kozi zote tunazofundisha kwenye vyuo vyote, ndugu mgeni rasmi, zinatakiwa zisajiliwe, japo vipo vyuo vya wenzetu hizo kozi hazijasajiliwa, ndio maana watoto wanahangaika tu. Lakini kusajili chuo tu haitoshi, inatakiwa na kozi zenyewe zisajiliwe, kwa sababu serikali ndio maelekezo yake. Kwenye kozi ya umeme tutatoa ya miaka 2, 3 na mwaka mmoja, lakini alomaliza form 4 tu, ndivyo mtaala unavyosema, sio kwamba mimi nawabagua, maelekezo ya mwongozo unavyosema. Lakini tuna carpenter, ufundi seremala, huu tumeshauanza, tunao. Tuna ufundi wa magari ambao tulishauanza, ila idadi ni ndogo sana, sijui watu hawaelewi. Tuna ufundi wa makenika kwa wale wanaotaka kwa gari imepata ajali, kunyosha bodi, labda engine, umeme wa magari, hivyo vitu tunavifanya pale chuoni kupitia gereji yetu iliyopo Bungoni inaitwa Zoa. Zoa. Tuna kozi ya secretary ambayo secretary tuna mara mbili. Kuna wale wa short course wa miezi 6, yani darasani miezi 3 na field miezi 3. Maana yake tunahesabu miezi 6. Lakini tuna long course pia ambayo inaanza kwa mtaala wa VETA, inaanza mwaka mmoja ambayo tunaita certificate level 1.
Ataongea.
Tuna miaka 2 mpaka miaka 3 kwa level yetu vyuo vya kati. Sisi tunapokea mwisho wa miaka 3 secretary. Lakini mwaka huu mwezi wa 6 tumeanzisha masomo ya evening class kwa wanaoongeza ngazi ya diploma ya kozi ya secretary, yani kozi ya uhazili.
Wamwambia kaa pembeni hapa Nisha atakuja kwa nyoo naenda kupiga makeup.
Kozi ya uhazili. Ukisema secretary maana yake mhazili. So watakuwa wanasoma jioni, kwa maana wale watu ambao wafanyakazi wako busy na shughuli zingine, jioni wanaweza kuwa wanakuja kujiendeleza kuitafuta diploma pale chuoni.
Nimeshaambia tu kwa nyoo naenda kuwapiga scrub pembeni. Njoo nikupige scrub hapa.
Lakini na kozi zingine zote ambazo tumeweka utaratibu mwezi huu wa 5 masomo ya evening class yataendelea pale ili kila mtu tumfikie kupata elimu.
Sasa hapa najua hii kazi naenda kuitengeneza mpaka fresh mwenyewe na kutumia. Cheka cheka hapa.
Tosha. Ndugu mgeni rasmi,
Ni kama kuku anachinjwa afu mtu anaenda kunyanyua nje.
sisi tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi na nimshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Shauri.
Nimekuta bando hapo chafu.
Alikuwa baraka sana kwetu kwa sababu wakati ule ili kuruhusiwa kuweka kituo pale, yeye alihusika sana kutusaidia na kutukubalia mpaka tukaweza.
Kana amekuja na 50,000 mfukoni. Hapo tena ishatoa.
Na uongozi wa serikali ya mtaa wa Malapa kiukweli tumekuwa tunashirikiana nao sana na hawajawahi kutuacha, tumekuwa nao vizuri sana.
Bia bodaboda tunamjua.
Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki mamlaka niliyopewa na bodi ya elimu ni haya: kila mwanafunzi anayetoka Furahika apate kazi.
Wewe atoe tu. Hapo
Kwa hiyo kwa wale wanaotusikiliza,
anaweza katoka.
kwa kweli na wao wanafunzi watakuwa mashahidi, wanawaona wenzao wanakuja pale wanachukua vyeti vyao tayari wana ajira zao.
Labda anatoka.
Wale ambao wanapata maelekezo ya kwao kuliko kusoma, kwa kweli hao wanakosa msaada zaidi, kwa sababu tayari wana tabia zao kutoka majumbani kwao.
Mike tena kaongezea maana.
Kwa hiyo pale wanakuja tu kama kupoteza muda wao, na sisi sheria ituambie watu wazima
Kumbe anamtengenezea demu tu nani.
Hapo nashindwa sasa.
kuwalazimisha. Sheria mimi hainiruhusu mtu mzima kumshikia kiboko.
Sasa demu anamtumia mapicha mengine mapya tena.
Mtu mzima tukipishana tunamsimamisha masomo kama sheria ya vyuo vyote inavyosema
Hiyo mbaya, ongeza na hizi.
Anateseka mwenzetu.
hapa Tanzania.
Nishapataga shida kipindi natengeneza tangazo la NSSF la brother.
Kwa sababu hizo, ndugu mgeni rasmi, tunaipongeza pia serikali.
Baadaye ngambia na brother siwezi.
Wakati wa COVID wamekuja wakatuita wote kutupa elimu mbalimbali ya mafunzo.
Kaachana nayo.
Sisi hawakutuacha nyuma, Wizara ya Afya. Kwa hii nipongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kutukumbuka sisi mara kwa mara,
NSSF gani? NSSF gani hapo?
NSSF jinsi ya tangazo la NSSF la kutangaza upangishaji upya.
na wale wenzetu kule VETA wamekuwa wakitutembelea sana. Kwa hiyo tunashukuru sana ofisi ya kanda VETA.
Yaani wanasema
NHIF au
Lakini ndugu mgeni rasmi, wanafunzi hawa wanaosoma hotel management,
majengo yale NHCF ya shirika la nini
NI
kama ile ambayo pale Ilala pale
sisi hatuna hata mmoja kila intake wanaokosaga kazi.
sio
ni shirika la afya
Mwezi
shirika la nyumba la
nini
wa ngapi nimewaaga kwenye darasa kwenye ukumbi huu, walikuwa watu 36, wote wamechukuliwa na mradi wa Mama
taifa. Shirika la nyumba la taifa, National Housing House.
ya sasa hivi wanajenga majumba makali, makali nini.
Samia unaotengeneza daraja nani barabara za treni huwa kutoka hapo Kipawa unaoshuka kwenda kuelekea Mlandizi pale kituo chao, wale Waturuki wamechukua watoto wetu 22, wengine wamebaki hapo.
Sisi kwa Moshi pale tukanipaga tangazo la wanatangaza vyumba wapangishe watu wapangishe.
Kwa hiyo tunambariki Mungu sana.
Ukakosa hela mwanangu.
Na juzi wakatuletea oda, wanataka wanne hao sasa wanawataka wanaotengeneza hii barabara ya Makopora.
Sasa kama mtu ananitumia hii ananiambia hii sio, hii sio. Kipindi kile nimeanza kuedit.
Kawaambia mimi hapa ninakaribia kuwaaga watu wa hoteli,
Ungeniambia hata mimi nikutengeneza.
Ulikuwa uwezi.
sina hata mmoja asiokuwa na kazi, na siruhusiwi kumpeleka mwanafunzi akafanye kazi asiyomaliza, kwa sababu
Mimi na nani kaanza kujua kuedit.
Wewe umejua lini?
mwisho wa siku mtamdai cheti, cheti atakuwa hajakipata,
Sasa wewe ndio ungejua.
Mimi nimejua toka shule.
hajakamilisha taratibu za kimasomo. Kwa hiyo nilishindwa, lakini oda za uhitaji za wafanyakazi, soko la hoteli, sekretari, kompyuta na kozi zingine ziko juu, lakini changamoto tunazokutana nazo, watoto wengi somo la Kiingereza hawalitaki.
Sawa, ila sasa ile tangazo ilikuwa tayari lishatengenezwa, ilikuwa natakiwa utoe namba ambazo zilikuwa edit mwanzo mwingine, ufute uweke namba zingine.
Mbona kazi ndogo sasa?
Sasa kila nikitoa nikiweka, ananiambia bwana imefanya Sasa kama nataka tuanze badilisha sauti nyingine na namba zingine.
Ikifika Kiingereza wanasema mikojo na wauma, utaona wako foleni chooni. Lakini hilo somo wanaoliacha ndio lina faida kwao, kwa sababu kwa mfano mtu wa hoteli anapoenda kule hotelini, sifa yake kubwa utapokea wageni kama hapo, atakuja mgeni ajui Kiswahili,
Bwana nikamtumia jamaa main case, ongeza sauti ya namba, soma namba upya, sauti nyingine, weka picha zingine, wapi block
Ukaona hela hii.
anataka uongee Kiingereza.
hela hakuna.
Tanzania sasa hivi Afrika lugha tatu mbili kama za haraka, Kiingereza, Kifaransa, alafu kinafuata cha kwetu Kiswahili.
Na kwanza niambia wewe jaribu kwanza, ukifanikisha hiyo nitakuwa nakutumia wewe. Kaambia ofisini nakutumia wewe.
Ndio lugha sasa hizi za kimataifa ambazo unatakiwa kuzijua.
Kana tusiumizane akili.
Na chuoni kwetu wanafundisha Kifaransa, lakini ikifika wakati wa Kifaransa kuna watu wananuna, kuna watu wananuna. Kwa hiyo Kifaransa hicho sio kwamba wanalipa hela, ndugu mgeni rasmi, hata Kiingereza tu. Ameletwa mwalimu wa Kiingereza analipwa mshahara awafundishe hawa, kwa sababu aina ya watoto tunaowapokea wameshakaa sana nyumbani, hasa wale waliofeli darasa la 7, wale waliofeli kidato cha 4, wengi wamekaa sana nyumbani. Sasa ukimpeleka tu hotelini hajui Kiingereza, anaenda kukutana na changamoto kubwa. Unaona, anaweza kuwa anafanya kazi vizuri kwenye lugha ya Kiswahili, akifika kwenye Kiingereza anaona giza kubwa, anasema akamuulize manager. Sasa manager, mteja anataka uhudumie wewe, sio mpaka ukamuulize manager. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye kata yako ya Buguruni.
Unaanza kuharibu wakati ni kazi nzuri wewe.
Mheshimiwa Diwani, kwa kweli wenye viti wa mitaa wamekuwa msaada sana kutuletea sisi wanafunzi pale.
Sasa mbona umemnyoa?
Sina cha kuwalipa, ila Mungu atawalipa kwa sababu huu ni ushuhuda wao na wanatekeleza ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Na tafsiri ya neno elimu bure, tunaunga mkono juhudi hizo, badala ya watu kukaa tu nyumbani, kuondoa kwenye matabaka yale wasichana kutegemea biashara ya ngono. Tunawahimiza wajiunge na vyuo kupata ujuzi mbalimbali. Pale kwetu mwaka jana, Mheshimiwa Diwani, watoto 4 wameenda Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Uhamiaji walichukuliwa, ziko tangazo ziko nafasi, na wale wote waliletwa na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni.
Imeumana.
Ilipotoka zile nafasi, majina yao ukienda pale manispaa ya Kinondoni utakuta yamebandikwa. Wamesoma kwetu, wamejifunza ufundi, nafasi za ufundi zimechukua wanafunzi kutoka Furahika. Ni askari wa uhamiaji. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali namna inavyotugusa, namna inavyotekeleza, namna inavyotuthamini. Kwa kweli tunambariki sana Mungu, tunampongeza rais wetu, tunapongeza na viongozi wote, tunawapongeza na wasaidizi wake wote. Hebu tuwapigie makofi viongozi wote jamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tuna uhitaji wa wanafunzi kila mtaa uguse hii baraka, kwa sababu tunatamani kuzungumza kitu halisi kimasomo. Hatutaki kuzungumza kitu kwamba watu wanasoma kumbe hawasomi, mtu anaenda huko inakuwa vitu vingine. Hapana. Sasa kwa kuwa wewe ndio katibu wa baraza la madiwani Ilala yetu, tunaamini kuwa utakuwa balozi mkubwa kwa madiwani wenzako, utakuwa balozi mkubwa kwa wananchi waliopo nje, lakini wewe ni mjumbe wa baraza la wazazi taifa au mkoa wa Dar es Salaam. Ninaamini wazazi elimu ni ya kwao kupitia CCM. Utatuwakilisha vyema sana kwenye jumuiya ya wazazi kuhakikisha mtoto wa kike na kijana yoyote alofeli darasa la 7, alofeli kidato cha 4 asikae nyumbani kujiingiza kwenye makundi ambayo sio sahihi. Aletwe Furahika Education College kwa ajili ya maendeleo yake na ficha yake. CCM oye! Kule nyuma sijasikia. CCM oye! Furahika oye! Kwa hiyo hii niliona nielezee ndugu mgeni rasmi, kwa sababu watu wengi hawajui tunachokifanya pale chuoni, labda wanaliona tu lile jengo, lakini hawaoni vitu vingi ambavyo vinafanyika pale, lakini wenyewe wanaona. Lakini kwa mtu aliyopo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna website sisi. Website yetu ilifunguliwa nje ya nchi, lakini hapa Tanzania ukigugu unaiona ya Furahika Education College. Kwa hiyo mtu yote mwenye simu Google, akigugu tu, ukiandika Furahika utaona vitu vyote, mpaka fomu ya usajili iko online mtandaoni. Lakini pia mgeni rasmi, mwezi huu wa 5 tutaifundisha plumbing na water plumbing. Tutaifundisha water plumbing na plumbing yenyewe. Education oye! Hiyo tumepata madarasa ambayo yalikuwa chuo cha kanisa la Anglikana, jengo letu halitoshi. Kwa hiyo tumepewa yale madarasa matatu kwa ajili ya water plumbing. Kwa atakaye kuja kujifunza mambo ya maji tunawakaribisha sana, ili mradi tu awe amemaliza form 4 kwa mujibu wa mtaala unavyosema. Tuna kozi ya mapambo na ususi na makeup. Hii ile kozi jamani, hata anayejua kusoma tu na kuandika, sio mpaka umalize darasa la 7. Elimu oye! Hata kama unajua tu kusoma na kuandika, inawezekana wewe kwenu uliona tu bora kwa bahati mbaya ukakata tamaa. Njoo upate ujuzi huo, ujifunze kupamba, makeup, tena makeup and salon, vyote vinapatikana Furahika Education College Tanzania, maendeleo ya ujuzi na viwanda. Elimu oye! Mama Samia oye! Hiyo oye sio ya kawaida. Wazazi wote kama mnapenda Mama Samia mwanamke mwenzenu, mpunge mkono namna hii. Wazazi, naongea na wazazi. Kama mnampenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpunge mkono. Kule nyuma kumbe sio wazazi. Hamtaki kupunga mkono, maana kama sio wazazi ni waruhusu geti liwe wazi. Haya. Baada ya kusema haya, mimi sina mengi, lakini wakati fulani kuna mzee wangu mmoja, huyo mzee wangu mzee Sudi anakuaga naye sana kwenye vikao. Mzee wangu, tunaomba usalimie Mheshimiwa Diwani yuko hapa. Karibu. Karibu, karibu usalimie. Simama baba yangu. Bwana anakuaga sana kwenye vikao vya mwenyekiti wangu wa bodi.
Mwalimu mkuu